Karibu sana me every day. Oh, Gospel Matters, Gospel Matters. Gospel Matters.
Wale wanga wanauliza mmewezaje? Ujambo mtazamaji wa Alama Online TV. E bana, tupo katika mwaka mwingine mpya kabisa wa 2024. How vibe I feel. Mimi nasikia furaha sana kuwepo na kutana na wewe tena siku nyingine tena. Sisi ni Alama Online TV. Kama ilivyokuwa ada, tumekuja kivingine kabisa kabisa, na nikuambie mwaka huu mwingine mpya 2024 tumeuanza kivingine sana, kwa sababu tulipokuwa tukifunga mwaka 2023 tulifunga na tamasha kubwa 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 kuliko kawaida, kuliko ambavyo wewe ungeweza kutegemea. Tamasha hilo lilifanyika Mafinga kwa upendeleo mkubwa kabisa, na tamasha lenyewe lilikuwa linakwenda kwa jina la Mafinga Praise Concert. Haijawahi kutokea tangu kuwekwa misingi ya dunia hii, lakini kwa mara ya kwanza basi limefanyika Mafinga, na nikwambie tu ya kwamba tutakwenda kukujuza kama Alama Online TV hatua kwa hatua, moja mpaka 100 au A mpaka Z. Baki hapo hapo, yajayo yanafurahisha. Mimi naitwa Ayubu Enoki, kwa jina la kazi naitwa Job. Behind the camera tupo na Tenya Brown. Karibu tupate pumziko fupi, kisha turudi baada ya sekunde chache.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Katika kipindi chetu kizuri cha Gospel Matters, kama unavyoona niko peke yangu hapa mbele, hatutakuwa na interview. By the way, nitakuwa nakupa review ya tamasha kubwa ambalo lilikuwa la funga mwaka funika kazi ambalo lilifanyika pale ukumbi wa Mam Hall Tanzania Mafinga. Kwa mara ya kwanza tulibarikiwa sana. Tamasha hilo kwanza, kama nilivyokuambia, ilikuwa inaitwa Mafinga Praise Concert. Ni tamasha ambalo lilikuwa limecontain au lilikuwa limefanikiwa kutembelewa niseme au kutumbuizwa na baadhi ya wasanii kadha wa kadha. Miongoni mwao tulikuwa na Boaz Duncan. Brother, tafadhali hapo ulipo, kama upo karibu na nguzo jishikilie, kwa sababu tamasha lilikuwa limebamba vilivyo sana.
Uliye mbali, sogea mbele, sogea mbele, tumtukuze Bwana.
Lakini hatukuishia tu hivyo, tulikuwa pia na wasanii mbalimbali, waimbaji niseme, tulikuwa pia na Godfrey Steven, alikuwa kwenye stage, alifanya kazi poa sana. Hatukuwa tu hivyo, tulikuwa pia na Tumaini Msowoya, kama unavyojua dada yetu anafanya kazi poa sana. Lakini pia tulikuwa na Esther Dennis, Yesu si mwachi, harusi gani sherehe gani basi ifanyike bila wimbo kupigwa, haujahudhuria basi. Tulikuwa na wasanii wengi sana, tulikuwa pia na kina Jesta Kabonge kutoka Mafinga na waimbaji kadha wa kadha. Tulikuwa pia na Mafinga Praise Choir kutoka kule Lumwago kama sijakosea, tulikuwa nao, walifanya kazi poa. Ni mimi nikwambie tu kwamba utakwenda kuwasikia, utakwenda kuwaona, lakini pia tulibahatika kufanya interview na baadhi ya wasanii, swali kwa swali, jibu kwa jibu. Utakwenda pia kwenda kuwasikia moja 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 kwa moja. Lakini kabla yote tulianza kwanza na mwenyekiti ambaye yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati. Alikuwa ni mwenyekiti wa kamati katika maandalizi ya tukio la siku hiyo. Alifanya kazi nzuri sana wakishirikiana pia na viongozi mbalimbali. Mungu akubariki sana mzee wetu. Alieleza mengi na pia akaeleza mazuri ya tukio juu ya tukio hilo.
Mimi naitwa Daniel Mbwilo, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya.
Hongereni sana.
Asante sana.
Ugumu ulikuwa wapi katika maandalizi ya tukio la siku ya hii ya leo?
Ugumu ni kwa sababu Mafinga ni mara ya kwanza kuandaa kongamano kama hili. Makongamano mengi wamezoea kwamba ni ya kuja kuchangia, lakini hili ni la kuja kumwabudu Mungu bure, ni mguu wako.
Ndio. Sasa ndio.
Kwa hiyo ugumu wake tumepata shida kwenye utafutaji wa fedha za kufanikisha jambo hili.
Na nini kiliwavuta sasa kuandaa tukio la siku kama hii ya leo?
Watu wengi sana wamezoea mahubiri na nini, lakini Mungu wetu anapenda pia kuabudiwa, kusifiwa. Kwa hiyo tukasema hebu tuwe na kionjo hiki cha kumsifu Mungu na kumwabudu. Tupandikize spirit hii kwenye mioyo ya watu ili pengine mtu ajue kwamba sio kuomba tu na kusikiliza neno, lakini kuna kitu cha zaidi ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya Bwana na Mungu akajitukuza kwenye maisha ya mtu.
Ubarikiwe sana. Mtazamaji anatamani kufahamu mwendelezo wa matukio haya sasa utakuwaje? Pengine ni itakuwa ni mwaka huu tu au na mwaka ujao pia?
Kwa mtazamo wetu tulivyokuwa tumekaa kwenye vikao vyetu, tumeona tutakuwa tunafanya kila mwaka na ikiwezekana inaweza kawa kila mwaka mara mbili. Inawezekana. Tunajua sasa hivi imetupa ugumu, lakini katika ugumu huo tunapata experience. Yeah, kwa hiyo tunajua namna gani tunaweza tukaandaa tamasha lingine kwa uzuri zaidi, na hasa hili tumeandaa kwa muda mfupi kwa sababu ni ndani ya mwezi mmoja.
Neno la mwisho pengine kwa mtazamaji ambalo unadhani hilo kama ukilizungumza inaweza kuleta maana sana kwa mtazamaji.
Mimi niwaalike watu wote kushiriki kwa sababu hii ni ibada ya Mungu. Unajua iko tofauti katika ibada zile za madhehebu na nini, lakini hii inahusisha watu wote ambao wanania na Kristo Yesu. Na hapa tunawakaribisha watu wote wa dini zote na madhehebu yote, kwa sababu Biblia inasema kila mwenye pumzi sifu Bwana.
Amsifu Bwana. Nakushukuru sana.
Na sisi tumeandaa hiyo ili watu wampazie Bwana Mungu sauti zao.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Mtazamaji, tulikuwa na wadhamini katika tukio hilo. Mimi yani napata vibe kweli kweli. Tulikuwa pia na Yusufu Kipangule, yeye ni mmiliki au mkurugenzi wa kampuni ya Galalonga General Supply, anadili na masuala ya utengenezaji wa sembe bora ya ugali brother. Wapi utaenda bila kula chakula? Wapi utafanya kazi gani bila kula chakula? Tulikuwa na huyu mheshimiwa, alifanya kazi poa, alidhamini kwa ubora kabisa, mambo yalienda poa. Huyu ni miongoni mwa wadhamini wanaodhamini tukio la siku hii ya leo. Pengine unaitwa nani na unadhamini au kampuni yako inaitwaje hasa?
Kwa majina naitwa Yusufu Kipangule, mkurugenzi wa kampuni naitwa Galalonga General Supply. Najishughulisha na uzalishaji wa sembe. Niko Mafinga Makwawa. Ndio.
Haya, masuala yale masuala ya ugali na kuendelea, hapa ndipo yanakopatikana. Pengine tu nikwambie tu ya kwamba karibu karibu sana. Na unajisikiaje pengine kuhusishwa au kupewa nafasi ya kudhamini tukio la siku ya leo?
Nimejisikia vizuri sana, nimejisikia furaha kwanza kabisa kwa sababu nimekuwa na uwepo wa Mungu, lakini pia nimefurahi kwa sababu ni mdau, nimeongeza na nimetangaza pia biashara yangu. Kwa hiyo fursa mbili nazipata. Fursa ya kwanza ni ya kidunia na fursa ya pili mbinguni.
Ndio. Nikushukuru sana. Nitoe nafasi ya pendeleo utaje nambari yako ya simu kwa mtazamaji.
Asante sana. Namba yangu ya simu ni 0753 021 046. 0753 021 046.
Lakini pia tulikuwa na kaka yetu, ndugu yetu David Mdeka.
Unafahamu ukifika pale stendi ya Mafinga, ukigeuka tu mkono wa kulia, kwanza duka linaonekana kuliko maduka mengine. Huyu ni muuzaji wa vifaa mbalimbali, mafriji, vifaa vya mziki, vifaa vya kielektroniki kwa ujumla, ninaweza kusema vifaa vya umeme kwa ujumla wake pia, lakini pia mashine za kufulia, anauza oven, anauza pia microwave na vifaa vingine vingi sana. Brother tulikuwa naye, alifanya kazi poa. Isipokuwa pamoja na hayo tulikuwa pia na mama yetu, Mama Lawelu. Yeye ana kampuni yake inaitwa Lawelu Catering. Anadili na masuala ya kulisha maharusi, send off, kitchen party na kuendelea mikutano yoyote ile. Mpigie tu Mama Lawelu. Mama, kwanza umependeza sana.
Asante, asante sana.
Hongera sana. Yes, na pengine sasa kampuni yako inaitwaje?
Kampuni yangu inaitwa Lawelu Catering au Lawelu Group.
Ndio, na inadili na nini hasa ndani yake?
Inadili na mambo ya chakula kwa ajili ya masherehe mbalimbali, kwa ajili ya misiba, disco, mtu anataka kufanya sherehe na chakula. Mimi mradi popote panapikwa chakula, mimi napika.
Mama, hongera sana. Pengine sasa unajisikiaje kuwepo katika tukio la siku hii ya leo, lakini pia unajisikiaje kupewa nafasi ya kudhamini tukio kama hii la siku ya leo?
Ninafurahi sana kwa sababu hii nafasi ya dimu kumwinua Mungu katika mji wa Mafinga, kwa kuwa yeye ndio aliyeniinua. Kwa hiyo mimi napata nafasi pia ya kuchangia katika nafasi hii, nafurahi sana kwa sababu ni wengi wangepata nafasi lakini hawajaipata kwa sababu hawajajua, hawajapata hiyo neema. Lakini mimi nimepata neema hiyo, namshukuru Mungu sana kwa sababu yeye aliniinua kutoka mavumbini akaniketisha hapa nilipo. Ninampenda sana Yesu na ndio maana nimekubali kudhamini pambano na shughuli.
Hongera sana.
Asante.
Pengine tuna tukio Mbeya, unaweza pia kutuletea huduma ya chakula?
Ndio, ndio. Tunapeleka huduma zetu mahali na mahali popote. Ukituita Iringa tunafika, ukituita Dar es Salaam tunaenda, ukituita Mbeya tunakwenda, kwa sababu ni kampuni kubwa.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa pengine nikupe nafasi ya pekee au nafasi ya upendeleo, taja nambari yako ya simu mtazamaji na kutazama moja kwa moja nambari yako ya simu.
Sawa sawa. Asante. Namba yangu ya simu ni 0766 11 12 27.
Na neno la mwisho kwa mtazamaji.
Aha. Ninawalika watu wa Mafinga, watu wa mkoa wa Iringa, watu wa Mbeya kuchukua na kuchagua huduma zetu, maana huduma zetu ni nzuri, chakula chetu ni kitamu, chakula chetu ni cha moto, tuna vyombo vya kisasa, tuna wahudumu wa kisasa, tuna bei zetu ni maelewano, kwamba tunakubaliana na watu wa hali ya juu na watu wa hali ya kati na watu wa hali ya chini. Kwa hiyo mtu asiogope kwa sababu catering ya Lawelu ni jina kubwa akaogopa kutuchukua, lakini sisi tunapatikana mahali popote na katika bei yoyote sisi tunafanya.
Ubarikiwe sana. Kila la heri mama.
Asante sana. Asante, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Lakini isipokuwa pia tulikuwa na Godfrey Steven, tulikuwa pia na Est Dennis. Walifanya kazi ambayo haijawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Ninaona kama naishiwa maneno kwa sababu walifanya kazi poa sana. Lakini tulifanikiwa pia kufanya nao mahojiano mawili matatu. Nadhani ngoja nikuachie space kidogo uweze kuwashuhudia. Naam, brother, heshima kubwa sana kwako. Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Nashukuru sana bro.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Unajisikiaje kwanza kupata mwaliko mkubwa na wewe ni msanii mkubwa kuwa Mafinga? Nadhani ni mara yako ya kwanza kuwepo Mafinga pia.
Ni mara ya kwanza kuwepo Mafinga na tunamtukuza Mungu kuwepo mahali hapa. Nina furaha na zaidi sana tumfanyie Mungu ibada.
Okay.
Naam.
Nina swali moja kutoka kwako.
Karibu sana.
Mara nyingi napenda cheni yako ina nembo ya gitaa. Hii inamaanisha nini kwako?
Katika vinanda, gitaa na instrument nyingine za music napenda sana gitaa binafsi. Yes, that's why naivaa mara kwa mara. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana bro.
Kwenye nyimbo zako kadha wa kadha nimekuwa sijafanikiwa kukuona ukicheza kaka Godfrey. Hii ikoje hasa kwako?
Kucheza tunacheza, ila aina ya muziki ambayo naitamani kuifanya na Mungu ambayo amenionyesha kwa kipindi hichi ni aina ambayo watu wanaiona. Kwa hiyo hata kama tutachanganya kucheza zaidi na vitu vingine ni hapo mbele, ila kwa sasa tuendelee kumfahamu Godfrey Steven kwenye mahazi haya kwanza. Naamini Ndio kusudi la Mungu lilokusudiwa kwa majira haya kwanza.
Tulikuwa pamoja Iringa katika Tumaini Festival, hatimaye leo tena Mafinga.
Naam.
Hii inazungumza nini hasa kupitia karama yako hii?
Mimi namshukuru Mungu, watu wanaona na mpaka unaitwa, naamini kuna kitu cha kimungu ambacho wamekiona ndani. Kwa hiyo kikubwa ninanyenyekea na ninashukuru kuwepo mahali hapa kwa sababu wako wengi, ila ni neema ya Mungu tu ilikusudiwa niwepo tena hapa. Mungu awabariki sana.
Kaka, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Nikutakie kila la heri kwa kweli. Unajisikiaje kuhudhuria tukio la siku ya leo?
Najisikia vizuri sana, ni neema ambayo Mungu ametupatia watu wa Mafinga kumshukuru Mungu na kumsifu. Siku ya leo ni Boxing Day, watu wamejitoa kuja kumtukuza Bwana. Nimefurahi sana.
Hongera sana.
Asante.
Tulikuwa pamoja katika Tumaini Festival cha kwanza.
Yes.
Hongera, uliperform vizuri na ulitaka kuondoka na kijiji.
Namshukuru Mungu, sifa na utukufu kwa Mungu. Mafinga sio mara yangu ya kwanza, nimekuwa nikifanya huduma hapa, kwa hiyo naona kama niko nyumbani, nabarikiwa sana na nimefurahi pia sana.
Hongera sana.
Asante.
Mtuambie kidogo pengine matukio haya yanahusisha waimbaji wote kwa ujumla, hasa walioko Mafinga na nje ya Mafinga.
Yes.
Mwendelezo wa matukio haya ukoje hasa?
Mimi niombe tu watu wa Mafinga waamke.
Ndio.
Watu wa Dar es Salaam hivi vitu ni kawaida.
Ndio.
Tumekuwa tukimsifu Mungu na kila sikukuu na kila nini.
Ndio.
Kwa hiyo I'm so happy, naamini watu wa Mafinga hii ni kama mwanzo, usijajua kama walishakuwa wanafanya matamasha, lakini iwe mwendelezo, ni jambo zuri sana.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ubarikiwe sana dada yangu.
Asante.
Na lakini leo Yesu si mwache, si mambo yale yapo tena.
Lazima ipigwe, lazima kiwa.
Naisubiri kwa hamu sana.
Amina, asante.
Ubarikiwe sana.
Haya, asante.
Kila la heri. Mambo ndivyo ambavyo yalikuwa yakijiri na mambo ndivyo ambavyo yalikuwa yakiendelea. Tulikuwa pia na Mafinga Praise Team, tulikuwa na kwaya hii pendwa jamani. Jamani, kuna kwaya zinaimba. Hivi nikisema kuna kwaya zinaimba, sidhani kama mtazamaji unanielewa, lakini kwaya hii ilifanya kazi nzuri sana. Walikuwa wamependeza na sare zao bora kabisa, wamejaa tabasamu, wamejawa na Yesu mioyoni mwao, walikuwa wamejitosheleza, naweza nikasema. Na si wengine ni Mafinga Praise Team kutokea kule Lumwago. Hawa wako Mafinga. Ukiwatazama unaweza kudhani walitokea Dar es Salaam, Mwanza huko, kama Kenya huko, Uganda huko, lakini hawa ni wa Mafinga, Tanzania, mkoa wa Iringa. Jamani, Mungu awabariki sana. Mlifanya kazi nzuri na Mungu awabariki sana. Kwa kweli kila mmoja alibarikiwa vilivyo.
Kama wewe sijawahi, mwambie Yesu kwa sauti yako, mwambie Yesu kwa sauti yako, mwambie Yesu hata kama hajakutendea unachokipenda, wewe mwambie neno hili tu. We Yesu, we Yesu, lakini sijawahi ona kama we Yesu, we ona hii. Piga kelele na shangwe. Hebu twende namna hiyo. Twende, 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 twende. Bado sijakuona wewe. Bado sijaona watu wanaosema hawajamuona Mungu wa namna hii. Bado sijawaona. Unaweza shika kitambaa chako namna hiyo kwa Yesu. Twende, twende, twende. Kina mama vigelegele. Sijawahi kwa Yesu. Oh, kweli mimi sijawahi muona Mungu wa staili hii. Oh, namna hii. Kamwe mimi sijawahi muona Mungu anayetenda namna hii, anayeokoa namna hii. Hey, kweli sijawahi ona kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba. Unaweza kucheza namna hiyo?
Haya, nadhani umewashuhudia. Lakini pia tulikuwa na dada yetu kipenzi, na si mwingine ni Tumaini Msowoya. Huyu ni mwandishi wa habari mwenzetu, anafanya kazi nzuri sana kiukweli. Ndugu yangu, wewe endelea tu kujilaumu kwa sababu kufanikiwa kuwepo, lakini kwa wale ambao walifanikiwa kuwapo, anyway, kwa uchache kama Alama Online TV tukaona si vibaya sana kukujuza kidogo na kukupa tu vionjo kwa mbali Kwa bahati mbaya, kwa sababu hukuwepo, lakini siku nyingine ukisikia mambo kama haya, basi ni vyema ukawepo. Alikuwa na machache ya kusema, alieleza. Tarehe 12 ya mwezi wa 11 alikuwa na tukio lake pale Iringa mjini, katika ukumbi wa City Hall. Tulibarikiwa.
Kwanza kabisa mtazamaji ajue Iringa tumeshaamka. Sasa hivi matamasha makubwa watarajia yatakuwa yanafanyika, haijalishi ni ugumu kiasi gani, ni changamoto kiasi gani, lakini baada ya Mafinga Praise Concert kitaibuka kitu kingine. Ni mwezi mmoja tu tangu tumemaliza Tumaini Festival. Kwa hiyo huyu anaweza kuwa ni mtoto wa Tumaini Festival, kwa sababu pengine kuwepo kwa Tumaini Festival kumeleta amsha amsha kwamba kumbe inawezekana.
Hongera hongera sana. Kuna tamko lilitolewa pale na mheshimiwa mkuu wa mkoa siku ya tukio lako umeliandaa pale. Maandalizi ya ile tukio kwamba litatoka kutoka Tumaini Festival litaenda kimkoa kitaifa kama sijakosea sana. Maandalizi yanaendelea mpaka sasa au ikoje hasa?
Maandalizi yanaendelea. Naweza nikasema pia haya ya tamasha hili la Mafinga Concert, Mafinga Praise Concert ni maandalizi ya Tumaini Festival mwakani, na inawezekana tumetulia sasa hivi Tumaini Festival, lakini nataka tu niwaambie watu wa Iringa, Tumaini Festival mwaka 2024 hapa Mafinga haitakuwa Tumaini Festival, tutakuwa mgongoni kwa Mafinga Praise Concert. Kwa hiyo Mafinga Praise Concert hatatubeba Tumaini, lakini tukifika Iringa itakuwa ni tamasha kubwa sana ambalo halijawahi kutokea, na sioni ukumbi ambao unatutosha mpaka sasa hivi. Kama Tumaini Festival ilijaza Masiti, na Masiti ndio ukumbi mkubwa, tunakuelekea saizi ni Samora. Kwa hiyo watu wajiandae, na katika kujiandaa wajue tutaanza Mafinga, tutaenda Kilolo, tutaenda Iringa vijijini, halafu tutamalizia pale.
Ninatumai utakwenda kupata Father, utakwenda kupata vionjo mbalimbali kutoka kwako madam.
Ni kweli.
Umejiandaaje pengine?
Nimejiandaa vizuri, na unafahamu mimi nafanya mziki nikishirikiana kwa karibu kabisa na vijana kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, wanaitwa Praise Spirit, wako wameshafika. Kwa hiyo tarajieni vitu vikubwa tu ambavyo vitafanyika huko ndani muda sio mrefu.
Ubarikiwe sana. Binafsi kwanza nina shauku kubwa sana. Utakapokuwa unapanda stage na mimi pia nitakuja. Na pengine sasa kwamba kuna baadhi ya waimbaji mbalimbali kama Godfrey Steven yupo pia.
Wote wameshafika. Boaz Duncan amefika, yupo. Godfrey Steven yupo, Esther Dennis yupo. Muda sio mrefu wataingia ukumbini.
Madam, ubarikiwe sana kwa kweli.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Ya, lakini sasa uzuri ni kwamba kwenye Mafinga Praise Concert maandalizi yake ni tofauti kabisa na Tumaini Festival. Tumaini Festival ilikuwa ni ya mtu mmoja aliandaa, lakini hii ni ya watu wa Mafinga. Tulikuwa tuna kamati nzima tukiongoza na mwenyekiti, na mwenyekiti hayuko mbali. Yes, Mzee Mbwilo tunaweza tukamuita, yuko pale anaendelea na kuperuzi, lakini ni mwenyekiti ambaye ameibeba kamati, kuna wajumbe wa kamati. Kwa hiyo Mafinga nilichowapendea ni kitu kimoja, umoja na mshikamano alioonyesha.
Mafinga niseme ni mji ambao kiukweli umebarikiwa vilivyo, kwa sababu tulifanikiwa pia kufanya mahojiano, lakini tulibahatika pia kutembelea katika tamasha hilo na baadhi ya waimbaji kutoka Mafinga. Tulikuwa na Monica Kalinga, alifanya kazi poa sana, lakini pia tulikuwa na Jesta Kabonge, alifanya kazi poa sana. Sambamba na hiyo, tulikuwa pia na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mufindi, alipendeza na nguo yake na rangi yake nyekundu. Basi Bwana akubariki sana. Tulifanikiwa pia kufanya naye mahojiano, tulifanikiwa pia kupata mawili matatu kutoka kwake.
Mimi naitwa Minus Kiwelu, strong woman,
Wow. Ah, strong woman. Unatokea wapi mama?
natokea hapa hapa Mafinga.
Oh, kwa hiyo kumbe hapa Mafinga tunao wasanii wengi na wakubwa kama unavyoona mama kwa uzuri kabisa amejipanga. Naamini kwamba hili ni tamasha kubwa sana. Na pengine tuambie ni mara yako ya ngapi kuhudhuria matamasha kama haya?
Ni mara nyingi
Kama mara ngapi?
kwa hapa Mafinga. Hili ndio tamasha kubwa ambalo ndo tumeliandaa na kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Na siku ya leo ni siku ya furaha kabisa kwa sababu ni siku ya kipekee kwa waimbaji wa Mafinga na waimbaji wa mkoa wa Iringa na hata kutoka nje ya mkoa wetu.
Wow.
Yeah.
Pengine utaenda kuperform pale katika siku ya leo kwa ukubwa kabisa. Umejipanga vipi?
Nimejipanga vizuri
Na unaonekana umejipanga vizuri kweli.
kabisa, nimejipanga vizuri. Unajua katika maisha unapomwimbia Bwana anafungua njia zako nyingine ambazo zilikuwa zimekwama, lakini Mungu hafananishwi.
Mimi nasema kwamba mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mungu ni Mungu tu.
Wow, maneno mazuri kutoka kwa Strong Woman, eh? Mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili kutoka hapa hapa Mafinga. Tunazo dhahabu nyingi kutoka humu katika mji wetu mkubwa kabisa wa Mafinga. Neno moja mama la mwisho tu kwa mpenzi mtazamaji ambaye pengine anakufuatilia kwa ukaribu kabisa kutokea hapa Mam Hall.
Mimi nawakaribisha sana Wakristo wote, hata kama wengine sio Wakristo, kwa sababu kumwimbia Bwana ni mwanzo wa hekima. Kwa hiyo mimi ninaomba kwa yoyote yule ambaye anawiwa, tunamkaribisha. Bado muda haujaenda sana na ndio wakati umefika. Tunaendelea kupokea wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Tuna waimbaji wazuri sana ambao wamejumuika na sisi. Tumsifu Bwana na tumwabudu.
Natumai unaendelea kupata uhondo vilivyo usiokuwa na kifani. Tulifanikiwa pia kuwa na Praise Team TAG Forest, walifanya kazi poa sana. Baba ninarudi tena. Ninatumai unanipata vilivyo sana nikiimba hivyo. Walifanya kazi poa, walitubariki vilivyo. Nikisema ilikuwa funga mwaka, basi ilikuwa funga mwaka kweli kweli.
Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mikono juu. Ehe. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, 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 nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Yesu, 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 mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Mtazamaji, hayo ndiyo mambo yaliyokuwa yakiendelea kujiri, na nikwambie tu ya kwamba hichi ni kipindi cha kwanza kabisa cha Gospelmatters katika mwaka wa 2024. Tumefungua ukurasa wetu kinamna hiyo. Natumai ya kwamba umebarikiwa vilivyo katika tamasha kubwa sana ambalo tamasha hilo halikuwa tu kwa ajili ya kuimbaimba, ilikuwa ni tamasha maalum kabisa kwa ajili ya kusifu na kumwabudu Mungu wetu wa mbinguni. Hilo ndio ambalo lilikuwa jukumu kubwa sana la tamasha hilo.
Mwambie Yesu kwa sauti yako. Mwambie Yesu kwa sauti yako. Mwambie Yesu. Hata kama hajakutendea unachokipenda, wewe mwambie neno hili tu. Wewe Yesu, wewe Yesu, lakini sijawahi ona kama wewe Yesu,
Tuna mengi siku hii ya leo, tunakwenda kumaliza kipindi chetu kama namna hii, lakini nikwambie, shikilia tu kwamba hichi ni kipindi cha kwanza katika 2024. Hasa nakuja na swali. Tarehe 26 mwezi wa 12 tulikuwa na tamasha hilo kubwa kabisa la Mafinga Praise Concert. Siku hiyo ilikuwa ni Boxing Day. Natumai unanielewa vizuri sana. Sasa swali langu ni hili. Boxing Day ni nini maana yake? Kuna wengine wanasema Boxing Day ni siku ya ngumi. Je, ni kweli? Kuna wengine wana maana wanaozijua wao. Je, ni kweli? Lakini siku hiyo kama wana Mafinga tuliitumia Boxing Day kama ni siku maalum kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtukuza na kumsifu pia kwa njia ya uimbaji. Tuma ujumbe wako kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo kwenye runinga yako. Isipo zaidi ya hiyo, unaweza pia ukaandika maoni kupitia YouTube channel ya Alama Online TV. Andika maoni yako nami nikwambie tu kipindi kijacho nitakwenda kusoma maoni hayo, na Mungu azidi sana kukubariki. Tumefungua kipindi chetu pendwa kwa kukuhabarisha juu ya habari tulivyofunga funga mwaka wetu. Nami sina mengi zaidi ya kusema. Ulikuwa nami Ayubu Enoki, jina la kazi naitwa Job, behind the camera tupo na Tenya Brown, boss mwenyewe. Hatuna mengi zaidi ya kusema. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.